Moja kwa moja kutoka jimbo kuu la Kusini mwa Tanzania, ninakuletea Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari kemkem, na hebu tuangazie yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Viongozi wa idara ya uchapishaji wakutana kwa mkutano wa pamoja. Shule ya Kitungwa yafanya vizuri matokeo kidato cha 4. Katika habari za kimataifa, mfungwa avutiwa na mahubiri ya redio nchini Ghana. Katika habari za muziki na maburudisho, vijana wajitoa zaidi kwa utume kupitia uimbaji. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Viongozi wa idara ya uchapishaji nchini Tanzania, kanisa la Waadventista wa Sabato, wamekutana kwa mkutano wa mashauriano, lengo likiwa ni kuboresha mbinu mbalimbali za uinjilisti. Tupate taarifa zaidi.
Yesu anakuja upesi.
Jihusishe kusambaza vitabu.
Jihusishe kusambaza vitabu.
Yesu anakuja upesi.
Tuko hapa kwenye eneo la Union yetu ya Kusini mwa Tanzania kwa ajili ya kupeana mawazo na kubadilishana katika ujenzi wa idara yetu kuhakikisha inafanya kazi vizuri. Zipo faida nyingi sana kama muhudhuriaji kwenye mikutano hii ni karibu zaidi ya miaka 5, lakini tumekuwa tukifanya vizuri kupeana mawazo ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Na faida zake ni kwamba tunaboresha kazi kwa maana ya kwamba tunabadilishana ujuzi na kutekeleza yale ambayo yanaleta faida kwa ajili ya idara kuhakikisha kwamba zinasonga mbele.
Ninamshukuru Mungu kwamba tumepata wakati mzuri sana katika advisory hii kuwa na viongozi wanaohusika na usambazaji wa vitabu katika majimbo yote matano katika union yetu ya Kusini mwa Tanzania. Wito wangu kwanza kabisa kwa viongozi. Ninaposema viongozi nina maana ya wakurugenzi wa idara ya huduma za uchapishaji katika majimbo yote, wakurugenzi wasaidizi kwa maana ya APDs, APL, wale mameneja wa maduka wanaohudumia uinjilisti wa vitabu kupitia katika ile maduka, kwamba tuweze kushirikiana kwa pamoja. Sisi kama HHS tumejipanga kwamba katika miaka hii ya kazi kuweza kuhakikisha kwamba tunashirikiana na vitabu vinapatikana. Tunapanga kuhakikisha kwamba vitabu vinapatikana kwa wakati na vitabu vinafika katika maduka yote na vitabu vinafika katika maeneo yote ya kazi. Kwa hivyo niombe tuweze kushirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba vitabu vinawafikia walengwa ambao ni waumini wetu pamoja na jamii yote ambayo tunaihudumia kwa ajili ya kuwasaidia katika maisha yetu ya Kikristo.
Niliyokutana nayo hapa ni mazuri sana na yatanisaidia sana katika kazi ambayo ninaifanya na wainjilisti wa vitabu pamoja na washiriki ili kuweza kusukuma gurudumu la utume.
Tunashukuru kwamba tumekuwa na maelekezo mazuri ya kazi. Sisi kama Ufunuo, kutokana na mkakati mkubwa wa kanisa katika miaka miwili ijayo, 2023 hii ambayo tayari tumeshaianza pamoja na mwaka 2024, kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni limekusudia kusambaza kitabu cha Pambano Kuu, kinaitwa Pambano Kuu, kama kitabu muhimu sana cha kusambaza ujumbe wa kanisa la Waadventista wa Sabato kwa wanadamu wote. Kwa hiyo sisi kama kiwanda cha kuchapisha kitabu hiki kwa lugha ya Kiswahili tumekusudia kuchapa vitabu vingi kadri ambavyo tutapewa oda kutoka katika union yetu. Mpaka sasa tunafanya kazi sisi chini ya union mbili. Union ya Kusini wameshakusudia vitabu vipatavyo 120,000 kwa mwaka huu, na tunaamini ya kwamba tutafanya kwa uaminifu wetu wote. Lakini pia tunategemea pia kupata takwimu au idadi kutoka katika union ya Kaskazini, yaani jimbo la kule kaskazini mwa Tanzania, ambao nao watakapotuletea malengo yao basi sisi tutafanya nao kazi sambamba. Ninamshukuru Mungu kwamba uhamasisho mkubwa unaendelea kufanyika.
Na inaonekana waumini wengi wanaitikia sana katika swala zima la kusambaza vitabu. Kwa hiyo na sisi tunahitaji kwenda sambamba na kukimbia nao kwa spidi yote kuhakikisha kwamba malengo ambayo wamekusudia hayatakwama. Tulichapa vitabu 5041 kama vya kufanya launching, kuzindua. Tulifanya hivyo mwaka jana na vilishaisha vyote, kwenye stoku yetu vimeisha. Hivi ninavyozungumza tayari tumeshachapa vitabu kama 17,000 ambavyo ni vitabu vyenye volume kubwa sana, kurasa zaidi ya 576 kitabu kimoja. Kwa hiyo tumechapa vitabu 17,000 na tunaamini ya kwamba mpaka tarehe 6 mwezi Februari vitakuwa tayari, vyote viko tayari kwa kusambazwa. Na tunashukuru baadhi ya majimbo wameandaa mikakati ya kufanya launching, kufanya ile uzinduzi, ikiwepo ni jimbo la ECT wameweka ratiba nzuri mwanzoni tu mapema mwa Februari. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba vitabu hivi vitapatikana. Kwa hiyo wawe tayari tu kuvichukua na kufanya uhamasisho mkubwa kwa waumini wavinunue na kuvisoma na kuvigawa.
Nimekuja hapa Dar es Salaam katika kikao cha mashauriano juu ya mambo ya uchapishaji kama wadau na Kibidula, kwa sababu tunachapisha vitabu mbalimbali vinavyouzwa kwa wainjilisti wa vitabu. Ndio maana nimekuja tuweke sawa mipango ya mwaka, vitabu gani vinahitajika zaidi, namna kushirikiana kwa ufanisi zaidi, namna kuhakikisha kwamba kazi hii ya uchapishaji inaenda kwa nguvu na tumwinue Mungu kwa njia hiyo ya uchapishaji. Pambano Kuu ni kitabu ambacho nimesoma mara nyingi na bado ninaendelea kukisoma kwa sababu inaelezea tu mambo yajayo, lakini namna ya kujiandaa ili tumlaki Yesu Kristo anapokuja.
Yesu anakuja upesi.
Jihusishe kusambaza Pambano Kuu.
Jihusishe kusambaza Pambano Kuu.
Yesu anakuja upesi.
Na mpenzi mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Shule ya sekondari Kitungwa iliyoko mkoani Morogoro imeendelea kufanya vizuri katika matokeo ya kidato cha 4 kwa mwaka 2022 ambapo jumla ya wanafunzi 117 wamefaulu masomo yao ya kidato cha 4. Tunaungana na mwanahabari wetu Baraka George aliyetuandalia taarifa zaidi.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo, Mwalimu Tiziro Kazagata, ameshukuru walimu pamoja na watendakazi kwa pamoja kwa namna walivyoonyesha ushirikiano hadi kupelekea kufanya vizuri katika matokeo hayo.
Sisi tumeyapokea kwa furaha kwa sababu lengo letu ni kuongeza idadi ya wanafunzi na wanafunzi ambao wanafaulu. Tulikuwa na darasa kubwa sana, wanafunzi 117 ukilinganisha na miaka ya nyuma. Lakini katika vijana hawa ni mmoja tu amepata division 3. Na sisi maombi yetu yalikuwa ni kwamba wote wapate division 1. Hata hivyo tunamshukuru Mungu kwa sababu haya matokeo sio mabaya, na hata huyo mmoja aliyepata division 3 anaweza kwenda high school bila pingamizi.
Sisi kwa ujumla kama wafanyakazi tumepokea matokeo haya kwa furaha kubwa nyingi sana. Kwanza ni kitu ambacho tunasema sio kwa uwezo wetu, isipokuwa ni Mungu ndiyo mwenye matokeo haya. Tumekuwa tukimwomba Mungu mara kwa mara, tumekuwa tukimshirikisha Mungu katika maandalizi ya kuandaa watoto wetu katika mitihani, na hatimaye ameweza kujibu maombi yetu. Kwa hivyo sio kwa uweza wetu, isipokuwa ni kwa uwezo wa Mungu. Haya matokeo ni kwa ajili tu ya utukufu wa Mungu. Ni Mungu ametutendea kituko cha muujiza.
Kila mwanzo wa mwaka changamoto ya ulipaji wa ada huwakumba wazazi walio wengi. Zipo sababu ambazo zinawafanya au wapelekea kufanya hivyo. Nami nimebisha hodi hadi kwa mwazini wa shule hii anieleze utaratibu upoje hasa kwa kidato cha 4 katika ulipaji wa ada.
Jukumu la ulipaji wa ada sio la mwanafunzi, ili ni jukumu la mzazi. Na sisi kama taasisi tunajitahidi sana wanafunzi wetu wawe na amani ya moyoni wanapokuwa hapa. Unapochukua hatua ya kumuondoa mwanafunzi darasani, Eti kwa sababu mzazi hajalipa ada unamkosesha ule utulivu ambao alipaswa awe nao katika kuyakabili masomo. Kwa tunachofanya sisi, haturuhusu kabisa mwanafunzi akose mitihani au akae nje. Sana sana tunachofanya huwa tunashughulika na mzazi wa mwanafunzi kuona jinsi gani yeye kama mzazi anaweza akalikabili hili jukumu ambalo ni la kwake.
Kwa kweli tunasema nyota njema huonekana asubuhi. Tangu tukiwa hapa shuleni katika mitihani ya ndani, watoto hao walikuwa wakipambana sana. Kuna nyakati kuna mambo magumu nakuta wafanye vizuri, walimu walipambana kuwasaidia na wakawa na mwitikio mzuri wa kusikiliza kile ambacho walimu wanataka wafanye. Na hatimaye tumekuja kuyaona katika mtihani wa taifa. Waliwasikiliza walimu kwa makini, wakasoma kwa bidii na tunamshukuru Mungu wamefanya vizuri.
Wakizungumza na Mbiu ya Kusini, baadhi ya wanafunzi wa kidato cha 4 mwaka 2023 wameeleza namna walivyotiwa chachu ya kuendelea kusoma kwa bidii ili kupata matokeo yaliyo bora.
Katika haya matokeo yaliyotoka, sisi kidato cha nne mwaka huu tungependa kumwomba Mungu aweze kutusaidia kwamba tuwe tuna ule moyo wa kusoma ambao utatusaidia na kuwa chachu katika mitihani yetu ambayo tutakuwa tunafanya, ili tuweze kupata matokeo mazuri zaidi katika shule yetu kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kwa ajili ya kuweka jina zuri katika shule yetu.
Lakini kutuletea faraja si kitu pekee kilichoweza kuja katika mioyo yetu, lakini pia ni moyo wa kuweza kujituma zaidi. Ni moyo ambao unatuonyesha mwaka wetu uwe ni mwaka wa mafanikio zaidi, ambapo matokeo haya yanatuonyesha pia mwaka wetu uwe mwaka wenye malengo ya juu zaidi. Hata hivyo, kwa juhudi walizoweza kufanya kidato cha nne kilichopita, tunajifunza mengi kupitia kwao: maombi, kuomba kwa sana, lakini pia ushirikiano kati ya sisi na walimu wetu, lakini pia juhudi sisi kama wanafunzi binafsi ni funzo kubwa tulilopata kutoka kwa dada zetu na kaka zetu form 4.
Shule ya sekondari ya Kitungwa ilianzishwa toka mwaka 2011 ikiwa na wanafunzi 35 na kwa sasa shule hii ina jumla ya wanafunzi 602. Shule hii ipo chini ya jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, ambapo katika mwaka wa 2022 jumla watahiniwa 117 walifanya vizuri katika matokeo ya kidato cha 4, ambapo division 1 zilikuwa ni 77, division 2 39 na division 3 alikuwa ni mtu mmoja. Kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Baraka George, Mbiu ya Kusini.
Asante sana Baraka George kwa habari hiyo, na tunazidi kusonga mbele na Mbiu ya Kusini. Wito umetolewa kwa idara za vijana makanisani kufanya zoezi la usajili kila mwanzoni mwa mwaka ili kusaidia ufanisi mzuri wa mafundisho ya idara, na wazazi kutoa ushirikiano ili kuwapa wepesi katika malezi ya vijana makanisani. Tupate taarifa zaidi.
Kwa dhamana hii niliyopewa ya kusimamia huduma za idara ya vijana katika Union hii ya Kusini mwa Tanzania, napenda kuwatangazia washiriki wa Salasala kwamba ufunguzi rasmi wa hii marathon ya kukimbia ya malezi na mafunzo umeanza tayari. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Induction ceremony ni sherehe za kujiunga na vyama mbalimbali vya vijana au vya kuhama kutoka vyama walivyokuwa navyo wanaingia vyama vingine, au wanahama kutoka katika madarasa waliokuwa nayo sasa wanaanza madarasa mengine. Kwa hiyo kwetu ni sherehe ya muhimu sana ya kuwatia moyo, kuwashukuru na kuwaombea vijana wanaoingia katika program hiyo. Tunafanya hivi ili kila mwaka tujiridhishe kwamba kila chama tunaanza na wangapi. Kwa hiyo hapa lazima vijana wahesabiwe, lazima vijana wao wameshaandikishwa, na lengo letu ni kuwatia moyo ili wafike mpaka mwisho wa mwaka waweze kusoma mpaka mwisho wa mwaka, na itatusaidia hata kuagiza vifaa vya idara ya vijana. Sasa niseme zoezi hili tunalifanya katika makanisa yote. Miaka hii kumekuwa na unafuu, wengi wameshajua kuanza na Na hii sherehe ya kuhama vyama vya madarasa. Naona mpaka vijijini wanaifanya sherehe hii. Kwetu sisi natutia moyo kwamba sasa inaanza kueleweka kwamba usajili unafanyika rasmi. Wito wangu unaopenda kutoa ni kwa kuwa tunaanza mwaka, tuhakikishe kwamba tunafanya kazi na vijana tunaowafahamu kwa idadi kwa kila chama. Nikikuuliza mkurugenzi wa chama cha watafuta njia uweze kunieleza mwaka huu umeanza umesajili wangapi na ni wazazi wangapi ambao wamejitoa kuwaleta watoto kutumika katika kanisa. Hizo data zitatusaidia kujua mwisho wa mwaka ukifika, je, tunatakiwa tuagize pini kiasi gani, nishani kiasi gani, maana data tayari tumeshakuwa nazo tangu wakati wa sherehe za uzinduzi wa vyama vya vijana makanisani.
Tunashukuru kwamba kuanzia mwaka jana kumekuwa na mwamko mkubwa katika idara ya vijana katika mtaa wa Salasala, na katika kanisa moja tu mwaka jana wamehitimu Master Guide 10, na ukiweka sasa na waliokuwepo jumla wanafika 17. Huu ni mwamko wa pekee, na tunatamani kwamba mwaka huu huenda tukasajili wengine zaidi, na panapofikia mwisho wa mwaka wengine pia watahitimu. Lakini pia kumekuwa na mwamko kwa sababu kwenye madarasa kama SYL wazee wa kanisa waliitikia na wakaingia kusoma, na mwaka huu wengine pia tunaendelea. Hata mimi mchungaji nimeanza kusoma kozi hiyo. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, kanisa hili lina vijana wengi, na hivyo tunahitaji kuandaa walimu wa kutosha kwa ajili ya kutoa elimu kwa vijana.
Katika kipindi chote kilichopita, vijana wengi wamejitokeza na watu wazima kwa umri wao na kwa vyeo vyao wameingia katika idara ya huduma za vijana na wakajifunza mafunzo haya vizuri, maana ni moja ya mafunzo ambayo yanayosaidia sana ndani ya kanisa kwa ajili ya mambo ya kiroho, lakini pia ndani ya jamii tunayoishi nayo, kwa sababu ni mafunzo ambayo yanayosaidia unapokuwa ndani ya jamii uweze kusaidia jamii kwa namna gani, ili kwamba jamii nayo itambue ya kwamba yupo Mungu, lakini pia kuna kazi. Tunahitajika kufanya kazi, si watu wavivu.
Mwaka huu tumekuwa na mafanikio makubwa ya kuweza kuwa na vijana wengi ambao wameamua kujiunga na klabu hii ya mabalozi. Na mwaka jana tulikuwa tuna mabalozi 22, lakini mwaka huu wameongezeka, tunao mabalozi 28. Kwa hiyo tumeingiza watu wengi shambani mwa Bwana, na chama hiki kinawavuta karibu mabalozi hawa. Mabalozi wana umri wa kuanzia miaka 16 mpaka miaka 21. Huu umri ni umri ambao una changamoto nyingi. Kwa hiyo ni watu ambao wanahitaji kuwa karibu na watu wazima, kuweza kuwaongoza na kuweza kujua yale yanayowahusu, kwa sababu ni watu pia ambao hawapendi kuwa kanisani, lakini kwa programu ambazo kanisa limeziandaa kwa ajili yao inawasaidia wao kuwavuta, kuwa na programu nzuri ndani ya kanisa ambazo zitasaidia kuwajenga.
Namshukuru Mungu sana kwa hichi nilichokipata, na kozi hizi za Master Guide zinasaidia sana wazazi kuwaelewa watoto katika ukuaji wao na kuweza kuwasaidia wao kama watoto katika mazingira mbalimbali wanayopitia, na ni muhimu sana kwa mzazi kufahamu masomo haya yanafundishwa na kozi ya Master Guide. Namshukuru Mungu sana na ninafurahi sana, na kupitia mtaala huu naamini kwamba nitaleta mabadiliko katika namna ambavyo ninawalea watoto wangu, lakini zaidi sana kama mwalimu katika kanisa la Waadventista wa Sabato Salasala nitatumia ujuzi nilioupata kuwafundisha watoto na jina la Bwana litaendelea kuinuliwa.
Naam, na hivi sasa tunaelekea kule jijini Dodoma ambapo Gim Galafoni anatuletea taarifa ya idara ya vijana katika kanisa la Dodoma Kati.
Wameshapambana kweli kweli.
Ni katika Sabato maalum ya uzinduzi wa programu ya vijana kwa mwaka 2023 kwa kanisa la Waadventista wa Sabato Dodoma Kati. Na hapa mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato Dodoma Kati, Mchungaji Zeti Ndola, anatoa wito kwa vijana sasa Kuwavuta wengine kuja kwa Yesu.
Na katika uzinduzi huu wamejiandikisha vijana wengi kutoka kuanzia wavumbuzi ambao wanaanza miaka 4 hadi miaka 9, lakini kuna watafuta njia wenye miaka 10 hadi 15, lakini kuna mabalozi ambao kwa kweli wanaanza miaka 16 hadi 21, na tumekuwa na vijana wakubwa ambao kwa kweli wamejiandikisha wengi. Katika ibada ya leo tumewatia moyo ili kusudi waweze kukamilishwa na neema ya Bwana, na waweze kuwa wenye upendo, waweze kuwa wenye utii, waweze kuwa waaminifu, waaminifu kwa Mungu, lakini wenye upendo kwa wanadamu wengine, ili waweze kuwavuta wengine kumfuata Yesu.
Hapa baadhi ya washiriki ambao pia ni wanaidara ya vijana wakubwa na wadogo wanazungumzia umuhimu wa idara ya vijana katika masuala ya kueneza utume kwa kanisa.
Mwaka huu 2023 ni mwaka wa pekee sana, na kanisa letu la Waadventista wa Sabato hazina yetu kubwa iko kwa vijana. Kwa hiyo tumejikita kuhakikisha kwamba mwaka huu vijana wote kwa rika zote wanaifanya kazi ya Mungu kikamilifu. Lakini pia tuko hata sisi vijana wa zamani, sisi ni muhimu sana katika kundi hili la vijana, kwa sababu sisi ndio tunaowaonyesha njia. Kimsingi vijana wanatakiwa kuwa na watu wa kuwaongoza. Sasa sisi vijana wa zamani, kazi yetu kubwa ni kuwa karibu na hawa vijana, kuwasaidia ili waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi mzuri.
Wito ambao tunautoa kwa kanda ya Dodoma ni kwamba makanisa yote yafanye uzinduzi ili kwamba vijana wote kuanzia wavumbuzi mpaka vijana wakubwa waweze kusajiliwa rasmi na kila chama wanachama wake wapate kujulikana na kuweza kujifunza kwa pamoja kulingana na mitaala na miongozo.
Moja ya vitu ambavyo Yesu Kristo alivisisitiza sana alipokuwa akipaa na akiwaacha wanafunzi wake ni wawe na umoja. Unaweza ukatumika peke yako, lakini ipo nguvu ya kutumika katika umoja. Kanisa letu limeweka vyama mbalimbali vya kuwakusanya vijana ili waweze kuomba pamoja, kuimba pamoja, kusoma Biblia pamoja, lakini na kuwahubiri Injili ili kuwaleta watu kwa Yesu pamoja.
Kwa majina naitwa Teddy Zadok na miaka 6, nipo darasa la pili. Najipanga kusoma masomo yote na kuhitimu.
Godwin Chazi Aluni Nkaina ni mkurugenzi wa idara ya vijana katika chama cha Mabalozi. Ninafurahi sana kuwepo katika idara ya vijana, maana idara ya vijana inatufanya sisi kushiriki kikamilifu katika kazi ya Bwana, lakini pia idara ya vijana inatufanya sisi kufanya kazi ya Mungu kwa bidii na kuwavuta wengi kwa Kristo. Katika chama cha vijana wakubwa YA pamoja na mabalozi, ninaahidi kutumika kikamilifu kama kiongozi, lakini pia kuwavuta vijana wengi ambao hawajajiunga na idara hii kuwa na uwajibikaji katika idara ya vijana, lakini pia kuhakikisha ya kwamba kila mmoja anashiriki kikamilifu ili kazi ya Bwana isonge mbele.
Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ni sabato maalum ya uzinduzi wa programu ya vijana kwa kanisa la Waadventista wa Sabato Dodoma Kati, ambapo mnenaji mkuu katika sabato hii ni mchungaji Zeti Ndola. Kutoka hapa kanisa la Waadventista Sabato Dodoma Kati, ni mimi Faustin Gim Galafoni, Hope Channel Tanzania.
Asante sana Gim Galafoni kwa taarifa hiyo kutoka huko jijini Dodoma. Na tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini. Idara ya wanawake jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania imefanya semina ya siku moja kwa viongozi wa idara hiyo makanisani, lengo likiwa ni kupeana uamsho na kufahamu majukumu ya idara kwa viongozi hao, yakiwa ni pamoja na utume pamoja na uwakili. Tupate taarifa zaidi.
Sasa naomba nirudi fungu la 6, anasema vijana wa kiume nao tukawatie hekima. Sasa unajua wale vijana wa kiume wakishaenda chuo sio wako, eh? Ni wako. Lakini si walianza kuwa watoto wa kiume nyumbani. Kwa hiyo na kwetu sisi tuliosoma mambo ya malezi ya watoto na ukuaji wa akili, mtu yeyote mnamuona mchungaji wenu Metusela, mchungaji Andrew, mchungaji Mganda, mama Masele, mimi na nyinyi nyote. Yaani hivi nilivyo kila kitu ni namna nilivyolelewa miaka 0 mpaka 7 period. 8 mpaka 12 nilitengenezwa tengenezwa tu, lakini vyote nilivyo ulivyo navyo ni namna ulivyolelewa miaka 0 mpaka mingapi? Sasa 0 mpaka 7, 12 au watoto wako na nani?
Sasa tumekuwa na semina ya idara ya huduma za wanawake pale katika kanisa la Waadventista wa Sabato Magomeni. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wa mtaa wa kanisa lile, Pastor Metusela Masunga, kwa namna ambavyo alituandalia mahali pazuri pa kufanyia mikutano yetu, na yeye pia alishiriki kufungua semina zile. Semina ilikuwa inahusu viongozi wa idara, kwa sababu wengi ndio wanaanza sasa mwaka huu, ilibidi kuwaleta pamoja ili tujue maana ya idara pamoja na majukumu ya idara. Na hivyo idara ilialika wachungaji wote wa mitaa ya Dar es Salaam pamoja na Pwani, wazee wa kanisa pamoja na viongozi wa idara wenyewe na wasaidizi wao. Lakini pia tukaalika wanawake wote ambao wana mapenzi mema na idara. Namshukuru Mungu kwamba semina yetu ilikuwa nzuri na watu walihudhuria kwa wingi. Takriban watu 150 walihudhuria siku hiyo. Kwa ujumla wake, haya ndiyo mambo ambayo tulishughulika nayo. Juu ya uwakili, msisitizo ulikuwa ni mahusiano na Mungu, uadilifu. Juu ya uinjilisti ni namna ya kufanya utume, uinjilisti huo, lakini muonekano wa mwinjilisti. Lakini juu ya mwanamke na malezi ni namna gani wanawake tumeitwa kuwalea vijana ndani ya kanisa wawe na maarifa namna ya kuishi kama Wakristo, lakini namna ya kujiandaa kuwa wanafamilia, na pia historia ya idara yetu na majukumu tulionayo kama idara. Hayo ndiyo mambo makubwa ambayo tulijifunza katika semina yetu.
Tunawashukuru sana viongozi wa idara ya wanawake ambao kwa siku hii wameacha shughuli zao zote na kuja kwa ajili ya semina hii. Semina imekuwa ya mafanikio, kina mama wametiwa moyo, wameenda wakiwa na ari mpya kwa ajili ya kuifanya kazi ambayo Mungu ametupatia. Tulipata wazo kwamba Mungu ametuita kama jinsi tulivyo. Wakati mwingine wanawake wamekuwa wakikata tamaa kwamba mimi nachaguliwa, lakini nina hili, familia yangu sio mfano. Lakini tukaona kwamba Mungu anatuita katika kazi yake kama jinsi tulivyo, na yeye anajua ni nini anachotaka tuweze kutenda kwa zamu yetu.
Naam, hongereni sana idara ya wanawake jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania kwa mwanzo mzuri huo, na sisi tunawatakia kila laheri katika kazi ya utume. Na leo katika Mbiu ya Kusini tunapata nafasi ya kupata mwendelezo wa makala ambayo tumeianza ni katika majuma matatu sasa, ikielezea wito unaotolewa kwa wazazi na walezi katika kuwarithisha watoto wao vitu vyema ili endelee kubaki kuwa na kumbukumbu nzuri. Na hivyo basi tunajiunga naye Baraka George kwa makala hiyo.
Nikapitia dawa sumu, dawa ya pamba, nikanunua, nikaelekea kwenye chumba changu, nikafika, nikafungua mlango, nikafunga mlango, nikakoroga ile dawa, ile sumu, nikaweka kwenye chupa, kwenye glasi kwa nayo, nikanywa. Na baada ya kunywa nikaenda kitandani nikalala, kwamba heri waje wakute maiti.
Sio kwamba mimi mzazi wangu aniambie kwamba heri, kwamba nimemua, heri nife. Nikalala kuanzia mida ile ya saa 2. Kwa kweli nililala. Nashangaa asubuhi saa 12 naamka. Lakini mimi matarajio yangu nimekunywa ile sumu kwamba nife, lakini nashangaa asubuhi naamka hata tumbo haliumi. Baada ya kuamka hata tumbo bila kuuma, nikafikiria hivi hiki ni kitu gani? Nikatoka. Nikasema hivi, kwa nini nimekunywa sumu sijafa? Na ni kwa nini niendelee kuishi hapa?
Tunapopitia changamoto kama hizi, huwa tunazitatua kwa njia ya maombi. Huwa tunamuomba Mungu na Mungu pekee ndiye amekuwa kimbilio letu na msaada wetu.
Kulikuwa na mahubiri yaliyokuwa yanaendeshwa na Pastor Mbwana, Maisha Hatimaye. Yalikuwa ni ya mwezi kama ni wa pili, yalikuwa yanaendeshwa na mchungaji Geoffrey Mbwana. Yalikuwa yanatendekea Mbeya, kanisa la Mbeya. Nikawa nahudhuria tu pale Jumamosi, naenda kanisani kwenye mkutano, tunaenda jioni. Mwisho wa mahubiri nikabatizwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Dumila Juu. Lakini baada ya kubatizwa, Sabato iliyofuata, kwa sababu yalikuwa ni masika na mimi nilikuwa si kwamba nilikuwa na pesa ambayo labda nianzishe mtaji, nilikuwa naenda kupiga vibarua vya mashambani. Sasa Sabato imefika, sina hela. Nikasema hapa naenda kazini. Nikaenda kufanya kazi ya kupanda mahindi. Siku hiyo nakumbuka tulienda wawili, tukatoka na kila mmoja tumegawana kama shilingi 25,000. Siku ya Jumamosi nimebatizwa Sabato iliyopita nikaenda kazini. Nimeenda kazini mimi nikijua tu kama ni mazoea tu, kwa sababu kule nilibatizwa nikapotezea. Huku tena nako nimebatizwa nikawa Jumamosi iliyofuata nikaenda kazini. Piga kazi za vibarua, jioni nikatoka na kama 25,000. Uzuri hapa kuna kanisa, kuna Dumila hapa kuna mnada wa Jumamosi. Kawa nimepita pale mnadani kwamba nikachukue vitu vya mahemezi. Nimefika pale nimechagua vile vitu, naingia mfukoni nitoe nilipe ile hela, sina hata 100. Nikashangaa hela niliyokuwa nayo iko wapi? Angalia mifuko yote shilingi 25,000 imeanguka. Kwa sababu tayari nilikuwa nimeshazichukua vile vitu nimeviweka kwenye mfuko, nikabidi nimkope mwenzangu niliyekuwa naye, akaniazima shilingi 10,000, nikavilipia vile vitu, nikarudi nyumbani. Sabato iliyofuata sikwenda tena kanisani, nikaenda tena kazini, nikaenda kufanya kazi, nikatoka na shilingi kama shilingi 17,000. Nimetoka kule kazini, nimepitiza moja kwa moja, sikupita sokoni. Nimekuja mpaka kwenye chumba nilichokuwa nimepanga, nafika nabadilisha mavazi yale ambayo nilikuwa nimevaa, kwamba nichukue ile hela niiweke kwenye mavazi mengine, nimemaliza kuoga, ile hela haipo, shilingi 17. Nikafikiria hii hela imeenda wapi? Nikaenda nikamuelezea huyu mwenyeji wangu William Mkondo, akasema hey, kama umeamua kusali sali, lakini kama unaenda kazini utakuwa unafanyia hewa. Ile kauli ilinichoma moyo, ikaniumiza. 2018 toka siku hiyo nikasema sitaenda kazini siku ya Sabato. Tamanio langu nilionao kwa sasa ni kutumika kwa ajili ya uinjilisti. Kwa hiyo nilichokuwa na muomba Mungu ni kwenda kusoma uinjilisti, sababu elimu yangu ni ya darasa la 7, na nilikuwa natamani pia kujiendeleza na elimu, na ili ndoto yangu itimie. Kuna mtu ambaye anaweza akaguswa akanishika mkono kwa ajili ya kunipeleka shule, na shule ni uinjilisti, kwenda kusomea masuala ya uinjilisti kwa ajili ya kazi ya Mungu, pamoja na kwenda kujiendeleza pale ambapo niliishia darasa la 7.
Kwa hiyo nawaomba popote pale walipo Watanzania na kiulimwengu pia, ambapo anaweza akaguswa, anaweza akawasiliana na kanisa langu pamoja, au anaweza akawasiliana na mimi kwa njia ya simu.
Asante sana Baraka George kwa makala hiyo. Na hivyo basi tunakwenda kwa mapumziko. Tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Moro Ntalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Aketie mahali pasiri pake yeye aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibio adhuhuri. Ijapo watu 1,000 wataanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Ataniita, nami nitamwitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Imanueli, Mungu pamoja nasi.
Tunahimizwa kusambaza kitabu hiki, lakini swali la msingi, Waadventista wa Sabato wangapi wanakisoma kitabu hiki? Kukitawanya ni jambo moja, kukisoma ili uelewe unachotawanya ni jambo lingine kabisa. Haileti maana yeyote kutawanya ujumbe ambao wewe mwenyewe hujui, hujausoma. Kitabu kingine cha Mama White, Pastoral Ministry, kinasema hata wale wanaohubiri Injili, ikiwa wao wenyewe hawasomi Biblia, kwao si kosa, ni dhambi.
Hupaswi kutawanya ujumbe ambao wewe mwenyewe huusomi, hujui. Unahubiri habari za Yesu Kristo kurudi mara ya pili, wewe mwenyewe husomi Biblia. Kwako si kosa. Mama White anaandika ni dhambi. It is a sin. Na hiki nacho tunapaswa tukisome ili tutawanye ujumbe ambao mtu yeyote akitufungulia ukurasa wowote na kutuuliza kwamba maana yake ni nini, tunaweza tukatoa majibu, maana tunatawanya tunachokifahamu. Mungu atubariki tunapoenda kuwa watawanyaji, wasambazaji wa kitabu hiki, lakini atubariki zaidi tunapojitoa kukisoma kwa manufaa yetu sisi wenyewe.
Na tumerejea mpenzi mtazamaji, na ninaamini sauti ya mchungaji imekubariki. Na hivyo basi tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na sasa nikualike kusikiliza na kutazama maneno ya neema. Maneno haya ya neema hutoka katika chaneli yetu ya WhatsApp ya Adventist Review Ministries na kurekodiwa na Rock FM Studio na kusomwa kwetu na mtangazaji wetu Hamisi Mohamed. Na hivyo basi nikualike tusikilize maneno hayo ya neema.
Zungumza nami kimya kimya. Sauti kali ya mlio wa tahadhari iliyotoka kwenye pembe ilisikika pembezoni mwa mji, ikiwaonya maelfu ya watu waliovurugika. Matangazo ya televisheni yanapamba moto kwa sauti, yakijaribu kutangaza sabuni ya vyombo katika fikra zetu. Katika ujirani, kumerindima kwa kelele za muziki wa sherehe inayoendelea hadi usiku wa manane. Je, hakuna anayeelewa kwamba kimya pia kinaweza kuteka mioyo yetu? Mungu anaelewa. Kwa kila sauti inayovumishwa kuelekea katika nafsi, yeye anazungumza kwa sauti ndogo ya utulivu. Wafalme wa Kwanza 19 fungu la 12. Wakati dunia yote inadai kitendo kwa kelele kuwa nunua hiki, chagua kile, mpigie kura fulani, Bwana anatualika kwa maneno yake ya neema akisema kuwa haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zitakapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Isaya 1 fungu la 18. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mathayo 11 fungu la 28. Neema ni mwaliko wa Mungu wa kunong'oneza, ukitukaribisha katika amani tunayohitaji sana. Jiandae kuwa kimya na mwenye furaha kuliko ulivyokuwa, na udumu katika neema.
Na mpenzi mtazamaji, tunaamini umebarikiwa na maneno ya neema yanayotoka katika chaneli yetu ya Adventist Review Ministries, chaneli ambayo inakuletea visa vinavyobadilisha maisha, habari zinazotakiwa katika imani, taarifa za mtindo wa maisha wenye afya na makala zinazoifanya Biblia ieleweke. Yote haya ni kutoka katika toleo la Kiswahili la gazeti la Waadventista duniani, likisheheni waandishi kutoka Afrika Mashariki na duniani kote. Waweza kusoma gazeti hili kila mwezi, lakini pia kushiriki na marafiki zako kufurahia maneno ya neema ya kila juma, na kisha kujiunga na chaneli hii kupitia namba inayoonekana kwenye runinga yako, na kisha kwenda kwenye moja ya chaguzi zifuatazo. Na mpenzi mtazamaji, ninaamini umebarikiwa na maneno ya neema na hivyo basi tunazidi kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na ninakushukuru sana kwa kuendelea kuitazama Mbiu ya Kusini. Lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Viongozi wa idara ya uchapishaji wakutana kwa mkutano wa pamoja. Shule ya Kitungwa yafanya vizuri matokeo kidato cha 4. Katika habari za kimataifa, mfungwa avutiwa na mahubiri ya redio nchini Ghana. Katika habari za muziki na maburudisho, vijana wajitoa zaidi kwa utume kupitia uimbaji. Na mpenzi mtazamaji, tumerejea na tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini. Na hivi sasa ni wakati wa kutazama habari za kimataifa. Nchini Ghana, mfungwa mmoja amevutiwa na redio moja nchini humo iliyokuwa ikitoa mafundisho ya kiroho, na hivyo basi tunaungana na Naitwe Kimweri Kanana aliyetuandalia simulizi hiyo.
A radio with a different spiritual message, free of bargains, caught the attention of a man while he was imprisoned in Ghana. This is just part of the story of Nkrumah, who after his release was drawn to Christ by the same radio and a familiar voice.
Hii ni simulizi ya Nkrumah ambaye baada ya kutoka gerezani alivutwa kwa Kristo kwa kupitia redio ile ile na sauti ile ile aliyokuwa akiisikia redioni.
During these campaigns, during COVID-19 crisis, he baptized 60,530 people. Nkrumah is one of those people.
Kampeni hii ilikuwa kipindi cha COVID-19 ambapo watu 60,530 walibatizwa.
Every night, he walked 3 miles to take part in evangelistic campaign conducted in Ghana. He would get there early to help set up. The messages he heard touched his heart, and a special voice gave him the assurance to make up his mind.
Nkrumah alikuwa miongoni mwa watu hao.
It was a familiar voice, the same voice Nkrumah had heard months before from a small radio player in a prison cell.
Kila jioni alitembea maili 3 ili kufikia katika kituo cha mkutano wa Injili uliofanyika huko nchini Ghana.
He had been in jail for quite some years, and during that time had searched for relief in many religions.
Alikuwa akifika mapema kusaidia kupanga eneo la mkutano.
However, these had been mere spiritual bargains, but this was something different.
Ujumbe alioupata na kuusikia uligusa moyo wake na sauti maalum ilimpa uhakika na kubadilisha mtazamo wake. Ilikuwa ni sauti isiyo ngeni kwake, sauti ile ile ambayo Nkrumah aliisikiliza miezi iliyopita kwa kupitia redio ndogo aliyoisikiliza akiwa gerezani. Alikaa gerezani kwa miaka kadhaa na wakati huo alikuwa akitafuta unafuu wa maisha kupitia madhehebu mbalimbali. Hiyo twaweza kuiita ilikuwa ni kama biashara ya kutafuta sehemu yenye unafuu. Japo hili ni jambo la tofauti.
Our brother Yaw Nkrumah spent 6 years at Sunyani Prison, and while in prison, he listens to the radio, and he one day got in touch with a particular radio station, and the pastor named R.R.
Kaka yetu Yaw Nkrumah alitumia miaka 6 katika gereza la Sunyani, na wakati alipokuwa gerezani alikuwa akisikiliza redio, na siku moja alivutiwa na kituo kimoja cha redio ambapo mchungaji mmoja aitwaye Yeboah wa kanisa la Waadventista wa
Yeboah of the Seventh-day Adventist Church was the anchor of a Christian series on that program.
Those words of Pastor Yeboah were of great comfort to Nkrumah and not an illusion.
Sabato ndiye alikuwa akizungumza akihubiri katika mfululizo wa mahubiri kwa njia ya redio.
When the state granted him freedom, Nkrumah looked for
Maneno yale ya mchungaji Yeboah yalikuwa na nguvu na faraja kwake, na isivyo kawaida serikali ilitoa msamaha kwa Nkrumah. Na baada ya kutoka gerezani, Nkrumah alilitafuta kanisa, hasa akimtafuta mchungaji aliyemsikia redioni. Alikuwa akitaka kukutana naye, lakini hakuwahi kuwafahamu Waadventista. Alisikia kwamba kanisa la Waadventista linaendesha mikutano ya Injili. Baada ya kualikwa katika mkutano huo, hakuja peke yake, alikuwa akialika na wengine kushiriki katika mkutano huo. Na katika huduma hii, Nkrumah alisikia sauti ile ile aliyoisikiliza kupitia redioni akiwa gerezani. Na hapo alijipa moyo na kujiapiza na kuwa na hakika kwamba hana shaka na ujumbe aliokuwa akiusikia. Nkrumah alikubali kubatizwa sambamba na watu 20 aliokuwa amewaalika kuhudhuria mkutano ule.
Asante sana Naitwe Kimweri Kanana kwa simulizi hiyo. Na hivi sasa tunapata nafasi ya kutazama habari za muziki na maburudisho. Na juma hili katika Mbiu ya Kusini tunaye kijana David Sindano Yeye ni mchungaji mafunzoni anayejihusisha na uimbaji wa muziki wa Injili. Zaidi, Gim Galafoni ametuandalia taarifa ifuatayo.
Maisha ya dunia sasa yamekuwa shida na taabu, magonjwa, vifo, ajali ndivyo vinatutesa mpaka sasa.
Karibu mpendwa mtazamaji katika kipengele cha habari za maburudisho. Kumbuka kwa majina yangu ni Faustin G Mgarafoni, na kwa siku ya leo tutamwangazia mwimbaji binafsi David Charles Sindano ambaye ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Arusha. David Sindano amezaliwa na kukua katika malezi ya Kiadventista na wazazi wake Mama Catherine Charles na Baba Charles Ndatulu Sindano, akiwa na dada zake watatu Happiness, Loveness na Loiness. David anasema amepitia vyama mbalimbali vya kanisa la Waadventista wa Sabato kama ilivyo desturi, ambavyo ni Adventure, Pathfinder pamoja na Ambassador, ambavyo vimemlea kiroho mpaka sasa, na anamshukuru Mungu akifundishwa kuimba na akiimba katika usimamizi wa mwalimu wake wa kwanza wa Pathfinder, Mwalimu Samuel Kiangi, katika kanisa la Waadventista wa Sabato Nyasubi Kahama, na amekuwa akiimba kwaya za vijana hapo kanisani, huku akiimba nyimbo zake binafsi japo hakuwa na uwezo wa kufanya audio na video mpaka sasa. Anaimba akiwa katika masomo ya kichungaji katika chuo cha Arusha. Wimbo wake wa Maisha ya Dunia umekuwa ni wimbo wake wa kwanza binafsi na aliutunga akiwa Kahama. Alikuwa akitafakari jinsi dunia inavyoendelea, ndipo katika tafakari ile akautunga wimbo huo tarehe 15 mwezi wa 5 2021. Huu wimbo umekuwa ukigusa maisha ya watu, ndipo ukampatia nguvu ya kufanya video, na anaishukuru familia yake imekuwa kichocheo katika ministry wakimtia nguvu. Mpendwa mtazamaji, ngoja tupate fursa ya kutazama wimbo huu.
Dunia sasa imekosa pa kuelekea. Mungu tushike mkono, hasa katika wakati mgumu. Maisha sasa yamekuwa kama maua. Mola tuokoe kwa shida hizi tunazozipata, na utushike mkono wako uturejeshe miguuni pako penye amani kubwa. Oh Bwana, Mola tuokoe kwa shida hizi tunazozipata, na utushike mkono wako uturejeshe miguuni pako penye amani kubwa. Oh Bwana, Mola tuokoe kwa shida hizi tunazozipata, na utushike mkono wako uturejeshe miguuni pako penye amani kubwa. Oh Bwana, Mola tuokoe kwa shida hizi tunazozipata, na utushike mkono wako uturejeshe miguuni pako.
Ni hayo tu, ulikuwa nami Faustin G Mgalafoni, na asante kwa kuendelea kufuatilia Hope Channel Tanzania.
Asante sana Gim Galafoni kwa habari hiyo ya maburudisho, na sisi tunakutakia kila laheri kijana David katika huduma yako hiyo ya kichungaji, lakini pia ya uimbaji. Tunaamini wengi watasogezwa karibu na msalaba wa Yesu. Na mpaka hapa, mpenzi mtazamaji, sisi hatuna la ziada. Ni kushukuru sana kwa kusafiri pamoja nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na hivyo basi, kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi, ni kutakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Na tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi. Mashairi yake haya Mchungaji Christopher Mwashinga yanayekuja kwetu pamoja naye Mchungaji Mbuti Kusekwa. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima, na kutakia amani ya Bwana unapoendelea kubarikiwa na vipindi vyote vinavyoendelea. Panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo, siku na muda kama wa leo.
Shairi hili linaitwa Habari Njema, limeandikwa na Mchungaji Christopher Mwashinga. Linasema hivi: leo nimerudi tena, natamani kusikia mambo yale ya maana, yale uloniambia kumuhusu Yesu Bwana, yeye aliyetufia. Sema usiache, sema sijachoka kusikia. Moyo unaburudika kila ninaposikia, furaha inafurika, roho inashangilia. Habari hizi hakika njema kupindukia. Sema usiache, sema sijachoka kusikia. Usiku pia mchana siachi kufikiria jinsi Yesu wetu Bwana anavyotuvumilia, wazee pia vijana wokovu kutupatia. Sema usiache, sema sijachoka kusikia. Kwamba tulio waovu tuliopotea njia, bure twapewa wokovu bila bei kulipia. Hata wetu uchovu mbali mbali anatulipia. Sema usiache, sema sijachoka kusikia. Dhambi tukiziungama kisha kuziachia, yeye amekwisha sema atatusamehe pia, atatuosha salama marashi tatu mwagia. Sema usiache, sema sijachoka kusikia. Kweli hizi habari njema kuzisimulia, zinaondoa hatari, hofu kuzisikia. Moyo wangu sasa shwari, amani imetulia. Sema usiache, sema sijachoka kusikia. Neema ya ajabu ile alotupatia, kwa upendo na adabu tupate mtumikia. Barabara za dhahabu mji tupate ingia. Sema usiache, sema sijachoka kusikia. Tuishi naye milele mbingu alotuandalia, pasipo na makelele ya watu wanaolia, bali ni vigelegele mji tupate ingia. Sema usiache, sema sijachoka kusikia. Bwana akubariki sana. Basi tuwe tayari kwenda kuhubiri Injili, kwa sababu watu wako tayari kuzisikia. Mungu akubariki sana.